Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu. Tusikilize kwa pamoja neno ambalo Mwenyezi Mungu ataka tulitafakari. Kwanza tulisikie na tuweze kulitafakari tukapata ujumbe ambao utakuwa ni dira ya maisha yetu. Tunasoma kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 25 hadi aya ya 30. Wakati ule Yesu alijibu akasema, Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hilo ndilo neno la Bwana. Neno hili tulilolisikia leo la mafundisho ya Yesu linatupatia sisi siri kubwa ya mafanikio katika maisha yetu ya hapa duniani. Tena Yesu siri hiyo anataka tujifunze kutoka katika maisha yake. Kimsingi siri ya mafanikio ni maisha ya Yesu mwenyewe, ambaye sisi tunamuita mwalimu na tunamuita Bwana, na ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo ni mwalimu wa uhakika, ni Mungu aliyekuja katika umbo la kibinadamu na ametufundisha katika mazingira yetu ya kibinadamu, katika njia zetu za kibinadamu. Hivi Yesu ni mwalimu anayefundisha kwa maneno na matendo. Ndio maana anasema njoni kwangu, mjifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Akiwa na maana kwamba siri ya mafanikio, raha nafsini ndio siri yenyewe ya mafanikio. Hivi tunajifunza kutoka katika upole wa Yesu na unyenyekevu wa Yesu. Mpole ni mtu msikivu, ni yule ambaye katika mambo yote anamuona Mungu, anamtambua Mungu, na hivi anasikiliza na kuamini kwa kuishi kile anachofundishwa. Huyu anaitwa mtu mpole. Ndio maana Yesu anasema heri wapole, maana hawa watairithi nchi, akiwa na maana kwamba watafurahia maisha hapa duniani, watapata raha kwa sababu wanasikiliza kile wanachoambiwa na Mungu na wanakiishi kile ambacho wameambiwa na Mungu. Na Yesu anasema mimi ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu maana yake ni yule ambaye ameondokana na ubinafsi wake, ambaye anawapa wengine nafasi ya kwanza. Na Yesu mwenyewe ni mfano mzuri, ni mwalimu anayefundisha unyenyekevu, kwa sababu Yesu hakuishi maisha kwa ajili yake, bali aliishi kwa ajili ya wengine wote. Na huo ndio unyenyekevu ambao Yesu anatufundisha kwamba tuishi kwa ajili ya wengine na tusiishi kwa ajili ya nafsi zetu, tukawa watumwa wa nafsi zetu, bali tuwe watumwa wa lengo la Mwenyezi Mungu ambaye anataka tuishi kwa ajili ya watu wengine. Kwa hivyo Yesu anamshukuru Mungu katika maana kwamba haya yote yanayohusu upole katika maana hiyo ya ukombozi, unyenyekevu katika maana hiyo ya ukombozi, ni jambo ambalo pengine katika elimu ya kidunia linaonekana ni jambo la kipuuzi. Ndio maana anasema nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Akiwa na maana kwamba elimu dunia inayoonyesha akili ya mwanadamu, inaonyesha hekima ya kimwanadamu, manake ufahamu wa kibinadamu ambao ni sayansi na teknolojia, inaweza ikaonekana iko tofauti kabisa na kile ambacho anakifundisha Yesu. Lakini Yesu anasema mambo haya uliwafunulia watoto wachanga, akiwa na maana kwamba mtoto mchanga ni yule anayemtegemea mzazi kwa 100%. Hivi basi sisi tunapomtegemea Mungu kwa 100% na kuona kila tunachokifanya kinatoka kwa Mungu na ni kwa ajili ya Mungu, basi sisi tunaitwa watoto wachanga, kwa sababu tunajiona bila Mungu hatuwezi kufahamu wala hatuwezi lolote. Kama Yesu alivyosema, bila mimi ninyi hamwezi neno lolote. Kwa hivyo tunapojiweka mikononi mwa Mungu, kama mtoto mchanga anapokuwa mikononi mwa mzazi, anajisikia salama Ndivyo ambavyo sisi tunatakiwa tujiweke mikononi mwa Mungu ili tujisikie salama. Tusizione akili zetu, ufahamu wetu, maendeleo yetu ya kibinadamu tukaona ndio usalama wetu. Kumbe Mungu ndio usalama wetu. Kwa hivi hapo tutaonekana wapole na wanyenyekevu wa moyo kama ambavyo Yesu amesema, jifunzeni kwangu, ili tupate raha nafsini mwetu. Mara nyingi tunatafuta raha nafsini mwetu kwa kutafuta mali, kwa kutafuta taaluma, kwa kutafuta madaraka, kwa kutafuta umaarufu, na matokeo yake hayo yote hayatuletei raha nafsini mwetu. Kumbe tunatakiwa tuige upole wa Yesu. Manake Yesu alikuwa mpole na yule aliyesikiliza Mungu baba yake kamtuma nini na akatekeleza. Yesu alikuwa mnyenyekevu, manake aliishi sio kwa ajili yake bali kwa ajili yetu sisi sote. Na sisi basi tusikilize neno la Mungu, tusikilize mafundisho ya kanisa, tuishi kile ambacho tunafundishwa na Mungu na kanisa lake, na tuwe wanyenyekevu, manake tuishi kwa ajili ya wenzetu, kwa sababu tunamwakilisha Mungu. Hapo tutapata raha nafsini mwetu na hatutaona kwamba imani yetu ni mzigo, maana Yesu anasema mtapata raha nafsini mwenu kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwamba imani, maisha ya imani yasiwe mzigo kwetu, bali yawe ni nyenzo ya kutufanya tuyamudu mazingira yetu ya kijamii na ya kiroho. Tumsifu Yesu Kristo.